Asante, asante, asante sana Presido. Unajua hichi chumba kime play big role kufikisha hapa tulipofikia. Mimi kila siku nikikiona hichi chumba kimefunguliwa, najua mapambano yanaendelea, najua tuna fight many battle, many direction, lakini watu kumbuke kwamba hawa watu bado wanaendelea kuteka, hawa watu bado wanaendelea kufira. Hizi wiki mbili tu zilizopita tumeona yule mfanyabiashara wa madini kule Arusha walimteka, wamemtoboa macho, wamemfanya sijui mambo gani. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi hatujaimaliza. Hii kazi tuliyoianza pamoja kwa kweli hatujaimaliza. Kuna ndugu zetu zaidi ya 10,000 waliouawa Oktoba 29, damu zao zipo juu yetu. Kuna ndugu zetu zaidi ya 5,000 nchi nzima, ukienda Njombe, ukienda uko Mbeya, ukienda Tarime, Sirari, Mwanza, Dar es Salaam ndio usiseme, maelfu ya watu wanashikiliwa kwenye vituo vya polisi. Tuna jukumu la sisi wote tuliopo hapa juu na tuliopo huko, mliopo huko chini kuimaliza hii kazi ili tuweze kuikomboa nchi yetu. Dada yangu Virtual Dreamer, salimia chumba, karibu. Dada yangu Virtual Dreamer, karibu, salimia chumba, washa mic.
Habari zenu, muda wa kufuturu saa hizi nasikiliza nakula.
Hamna tabu, we kula, ukimaliza utarudi dada yangu.
Mm. Asante.
Amina, amina.
Mm.
Brother Bozo, salama ndugu yangu,
Kaka Alberto, mi salama mzima, nimsalimie Vicho Drima, Arthur, mambo, habari za leo, mapambano yaendelee. Niko na kelele kidogo, lakini mtanivumilia, sijui zinasikika sana, manake ukiwa na mtoto bwana, ukiwa unalea watoto wana matoi yao yanalia tu, yanapiga kelele unaona.
unasikika vizuri kabisa, unasikika vizuri kabisa.
Yeah, amen, amen, kweli unaona. Alafu unajua bwana, tunataka kujenga dunia kwa ajili ya hao watoto, unaona, tunataka kujenga Tanzania kwa ajili ya hao watoto. Kwa hiyo tunapowalea watoto wawe bora, wakina mama nao wanawalea watoto wawe bora. Mama anaweka 100%, dadi anaweka 100%, sio tu kunywa pombe na kuhengi baa masaa 24 alafu unakuja nyumbani unalalamika kwa nini una mtoto hajapata maarifa, wakati wewe ulitakiwa na uweke 100 kwako na mama aweke 100 kwako, alafu wote tuende mbele. Unajua hii kila kitu bwana, kila mtu ana jukumu hapa kwenye kurezi watoto wawe bora, wasiwe kama wakina Mwigulu, wasiwe kama wakina Samuya, mtu ambaye ameua watu kwa maelfu maelfu maelfu, alafu haoni hata soni, hana haya, hana aibu, hata kuomba msamaha hana, hata kutubu hana, wala kusema that's all we got, hana. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo yanaanza kutokea utotoni, kutokea utotoni, alafu unaelimishwa na unaendelea. Manake ukimsikiliza Bishop anakuambia bwana, elimu ni elimu hivi ni shule ni elimu ama elimu ndio, na kila siku ni darasa eh, kwa hiyo ndio hivyo bwana, kila siku ni darasa. Samia ndugu zangu, unajua dogo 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 ananisikia naongea Kiswahili alafu anaona anapiga porojo, anataka kunikopi, anasema da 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 da. Unajua, naona naongea kinani Kireno hapa, anataka kukopi huko, anaona huyu jamaa anaongea nini, mbona anaongea pumba? Na ni ukweli, inawezekana nani kwake yeye ni pumba kwa sababu bado anajifunza mambo mengi ya. Kwa hiyo Alberto, Samia bwana Na CCM yao. Mi kitu mimi nataka niwaambieni na nawaambieni na nataka niwakumbushe, hawa watu wanaamini katika kuua watu ndio maendeleo yao. Eh? Hawa watu nasema hivi kwa sababu imetoka kwenye mdomo wa CCM mwenyewe. Mara ngapi mnasikia CCM wanatumia polisi, wataambiwa sijui watakata funua, wataua, watapiga watu kama mbwa koko. Polisi wenyewe wanasema watatumia bunduki kupata ushindi. Ni mara ngapi jamani hivi evidence zipo? Mara ngapi mpaka sasa hivi wameua watu, wameteka watu, wamefira watu. Hivi kuna nini ambacho bado hautaki kuamini kwamba hawa Samia, shetani huyu Samia na CCM yao ya kishetani. Unajua kuna wengine CCM hata hawajui wenyewe, wanadandia basi tu kwa sababu wanapewa VF 20 si, lakini hawajui mikakati ya hawa wauni wengine huku, sijui ni wale watu wa mtandaoni, wale watu wana mpango na wanajua wataua watu ili waendelee kula pesa, kula miradi. Be quiet, be nice. Wataendelea kuua watu ili wapate pesa, wale pesa za miradi, wale pesa za misaada ne, na pesa nyingine hizi za ubunge nazo wale, na wanaamini na kwao, kwa sababu wanaona kweli wanapata, wanaona waendelee, lakini sio kutenda haki wanavyofanya. Tena ni jambo baya sana. Sasa hata kama ni hivyo, na sisi inabidi tuanze tu hivyo hivyo. Unaona, kama kweli kuwa watu ndio kupata maendeleo na hayo maendeleo sio ya haki, basi na sisi tuanze hivyo. Kama ni kuiba benki tuibe, kama ni kuwaua wao na sisi tuwaue, kama ni kuchoma magari yao na sisi tuwachome, kama ni kuwateka na sisi tuwateke, kama kuwafira na sisi tuwafire, alafu ndio tuje tuombe maridhiano baada ya hapo. Unaona? Lakini kwa sasa hivi sisi ndio tumekuwa tunaonewa tu upande mmoja na tukiwa wastaarabu, na tumekuwa wastaarabu. Huu ustaarabu ambao tumekuwa nao ndio wenyewe wanafikiria kweli na wana amani, kwa sababu hawa watu tumewanyosha vizuri na wamekaa kimya, ndio wanafikiria hivyo. Sasa sisi inabidi tuamke, tujue ndugu zangu, amani, kuna amani kabla ya dhuluma na kuna amani baada ya dhuluma. Kuna amani na amani baada ya dhuluma inakuja saa ingine baada ya vita. Hiyo ni lazima tujue, mpaka katiba yetu ya Tanzania inasema hivyo. Watu wakija kuvamia wanataka, yani unaruhusiwa kuua, ua, ua, kuokoa maisha yako. Ndugu zangu, mimi sijui niwaambieje katika hii hapa, kama katiba inaruhusu namna hii, na angalieni mifano mingine hata huko duniani, utaona vile watu wanavyo nani wana kidogo ya utaona vile watu wanavyopambana. Dhuluma ndugu yangu sio ya kuvumilia. Ukivumilia itaendelea tu mpaka uikatae dhuluma. Na utaikataje dhuluma? Sasa kwa wewe kujipanga na wewe sasa ukata edha na wewe uanzishe dhuluma ili wao watambue, upande wa pili watambue kwamba sio safi hiyo dhuluma, ili sio hiyo dhuluma wanaifanya sio amani kwao pia, kama wanavyofikiria ni amani kwetu eh? Eh, eh. Sasa ya, mpaka watambue sasa kwamba hiyo dhuluma sio amani kama wanavyofikiria, inaumiza, inaumiza kama vile inaumiza huku kwetu, na wao wajue inaumiza huku ili waache. Lakini mpaka sasa hivi hiyo dhuluma bado hawajaiona na inabidi tuendelee tupige mabusu hiyo economic fear, motivation by fear economic, lazima ndugu yangu, kwa sababu kama wanafikiria watapata maendeleo, inabidi na sisi tuwaonyeshe hayo maendeleo hayatawafikisha kokote, kwamba itakuwa ni zero zero. Ah, ngoja ngoja na nini dili na watoto hapa, alafu takuja baadaye.
Watanganyika, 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 na waiteni mara tatu tatu kama Bwana Bozo alivyosema.
Ameongea vizuri kabisa jamani, mpaka leo hawa watu hawajabadilika. Unaona kuna siku ya wanawake inakuja, hawa wapumbavu wameamua wanaipiga marufuku kwa chama cha wanawake wa Chadema kusherekea siku yao. I mean, this is so insane. Au wanawake wakikutana siku yao wakasherekea, inaipunguzia CCM nini? Mimi nauliza hili swali jamani. Wangewaacha wanawake wakafanya yao wakasherekea, hao wanawake wa Chadema ingewapunguzia hao mapunguani nini? Wewe ukitaka kusema kwamba bwana, mimi najaribu kuwaonyesha tu hivi vitu vya kipumbavu. Hii kesi ya Tundu Lissu ambayo wamevuliwa taulo mara 100, lakini bado wamekomaa nayo, wanamshikilia Tundu Lissu for no freaking reason. Huyu ni Tundu Lissu mmoja ambaye anajulikana na kila mtu nchi nzima. Hata ukimuuliza mtoto wa miaka 3, Tundu Lissu ni nani? Watoto wengine watakwambia huyu ni rais wa taifa. Anajulikana nje ya nchi, ndio wanamfanyia ya madudu. Unadhani Watanzania zaidi ya 5,000 wanaoshikiliwa baada ya Oktoba 29 wanafanyajwe? Tokea Oktoba 29 kuna Watanganyika zaidi ya 5,000 wanashikiliwa kwenye vituo vya polisi Mbeya, Njombe, Tarime, Sirari, Mwanza, Dar. Tokea tarehe 29 hawajafunguliwa kesi. Hao wapumbavu wanasubiri wawape kesi hizi za uhaini za kipumbavu. Hao watu kama hatutawapigania sisi wataozea jela hata kunyongwa, kwa sababu mnaona mashahidi wenyewe yani wanakuja hata wajui, hata polisi mwenyewe hajui PGO ndio nini. That's a fireable offense. Kama wewe ni polisi umeenda kutoa ushahidi, na hili sio swali ambalo linaulizwa kwa mara ya kwanza, limeshaulizwa kwenye kesi kibao. At least go prepared not to embarrass the force, ili usiaibishe lile jeshi la polisi. Unaenda umejiandaa, ukiuliza PGO ndio nini, inabidi at least umejiandaa. Lakini hawa wapumbavu yani hawaoni aibu. You know, there is that thing kwamba bwana, hichi kitu kipo connected na jina langu. Siku watu wakija kuongea hii watanikumbuka mimi. This will be tied to me. No, I don't want to be a part of it. Sitaki kuwa sehemu ya hichi kitu, kitachafua jina langu. Hao wapumbavu hawajali. Mnamuona huyu Mwigulu Nchemba sasa hivi anaongea kama mwimba taarabu, kila akiongea mi siogopi, hata wakinisema mi siogopi. You are leader of the people. Ungekuwa umechaguliwa na watu, you will care what people say about you because you know next election that might affect how people gonna come out to vote for you. Lakini hawa wapumbavu hawajali. Hii mipumbavu yani yenyewe tu ina nani, unaangalia alafu watu wanapimisha mimi na ni sijui nani aliyepigiwa makofi. That should speak loud. You are in power right now. Kama ulichaguliwa, watu wangekushangilia. We ni Mkristo, ulikuwa ndani ya kanisa ya Kikristo, alafu unaona watu wamekaa because they know you are a killer. Jamani, hii kazi tuliyoianza lazima tuimalize jamani. Lazima tupambane tuikomboe nchi yetu, lazima tupambane tuwakomboe ndugu zetu, lazima tupambane tusafishe, tuzililie damu za ndugu zetu ambao waliuawa Oktoba 29. Ukiwa uko chini blink, nyosha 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 mkono nami nitakupandisha, na kuna moderator wengi hapa juu watakupandisha ili uje kutoa salamu, kutoa taarifa hau yako ya moyoni ukiwa hapa juu. Blink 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 mic. Nami moderator Tanganyika wa Tanganyika wa Tanganyika na waiteni mara tatu tatu. Mimi kiungo mkabaji nipo hapa juu kuwakaribisha. Ukiwa hapa juu blink mic, na ukiwa chini nyosha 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 mkono.
Kiungo mkabaji,
Li- Libe, karibu. Niliona ulikuwa kwenye simu ndio maana nikawa na buy time, lakini karibu.
Ama noma. Yeah, nimetoka lakini inaonekana kama inaonyesha nipo, sijui kwa nini. Kwema, nimesikia ulikuwa unaongea issue ya nani ya wakina mama wa Chadema na yule askari sijui RPC sijui ni kamanda gani wa Mara amewapiga biti kwamba sherehe zao zimezuiliwa kwa sababu kuna zuio la mahakama. Zuio feki, we all know zuio feki. Hawa jamaa wanaonyesha wazi bado wapo kwenye hofu. Wajua kuna watu walivyosikia lile zuio wanaona kama CCM labda wanajaribu kuwaleta Chadema chini ili kusudi waje wabagain nao. Chadema hawezi kubagain nao. Mimi nikiona zuio kama lile najua ni hofu. Bado wana hofu sana kwamba Chadema wakiendelea kukutana, opposition wakiwa wanaendelea kukutana, watakuwa wana organize, labda wanaongea mambo yao, wanapata influence, na huo ndio ukweli. Inaongezeka influence kubwa sana, wanawake zaidi ya 3,000 wakikutana kwa mara moja na wote wamevaa uniform. Ni swala la wivu tu, kwa sababu wao kama ma CCM hawawezi kufanya hivyo. Sasa wanatumia polisi kuzuia watu kwa sababu lile zuio la mahakama ambao wote tunakubaliana lilikuwa halina msingi wowote. Wanasheria walitafsiria namna ambavyo zuio linakufa baada ya miezi 6 kama hakujaomba extension au haijafanyika kesi au hakuna utaratibu wowote wa mahakama umeweka baada ya miezi 6. Kwa kifupi, ile zuio halipo, wanatumia nguvu, wanatumia polisi kujaribu kuisuffocate Chadema wakidhani kwamba wanaweza wakatuliza ile joto ambalo lilitokea Oktoba 29. Mimi ukiniuliza joto la Oktoba 29, yale maandamano na yale mambo yote yaliyojiri, siangalii kama ni Chadema, mimi naangalia kama wale ni watu wa Tanzania waliamua kufanya vile. Kwa hiyo hata wakiendelea kuizuia Chadema, wanawake wasikutane, wasifanye nini, haiwasaidii sana, kwa sababu watu ambao wanataka mabadiliko sio Chadema, ni Watanzania. Watanzania wameshasema wanataka mabadiliko point blank, hawakubaliani na mfumo uliokuwepo wa utoaji haki, judicial justice system, hawakubaliani na mifumo yetu ya kiuchaguzi, mifumo yetu ya social justice, hawakubaliani na mifumo yoyote kwa sababu iko very unfair. Inawapendelea watu wa CCM, inapendelea chama chao. Yaani ni mifumo ambayo hakuna binadamu mwenye akili timamu Tanzania anaweza akaendelea kukubaliana na hiyo mifumo. Kwa hiyo tumefika kwenye point ambapo issue ya mabadiliko Tanzania sio issue ya Chadema tena, yani sio issue ya opposition, ni issue ya watu. Yani watu wameona bwana, status quo haifai, yani haifai kutoa haki mahakamani, haifai kutoa social justice kwenye biashara, haifai kwenye kitu chochote, hata kwenye chaguzi na nini, ambao tunaweza tukasema ni mambo ya kisiasa. Watu wamekaa na wameona, wameconfirm wenyewe pasipo shaka kwamba hii mifumo inatuumiza na itakuja inaweza katuua wote, na ndio maana Oktoba 29 wakatoka wingi. Sasa wao wanajaribu kumkamata Lissu, wanamzuia, wanamweka ndani, wanawapiga biti viongozi wa Chadema. Sasa hivi wanasema amezuia hiyo sherehe ya wanawake. Mimi nakwambia kitu kimoja, kiungo mkabaji Roberto, sisi Chadema tutafanya sherehe za wanawake tarehe 8 na tunaendelea kuorganize, watu wanakusanyika, wakina mama wanajichangisha kwa ajili ya nauli, na uzuri sisi hatufadhiliwi na mtu. Sisi bwana uwaga tunajichangisha wenyewe. Hili ni chama la wana, hatutegemei pesa za Abduli, hatutegemei pesa sijui za nani. Sisi wanachama wetu wanachanga wenyewe nauli aste aste mpaka wanasafiri wenyewe. Kuna kitu kimoja, Lowassa alivyokujaga Chadema, walikuwa kwenye mikutano ya ndani huko. Sasa walikuwa kwenye mikutano ya ndani, ilikuwa ni ule mkutano gani nafikiri, mkutano mkuu. Wanachama wa Chadema walikuja Dar es Salaam kwa wingi sana.